Dau. Lakini wacha tuambiane ukweli. Sometime kuna vitu zingine huwa tuna blame shetani. Hadi shetani mali yako akipewa chance ya ongea aseme, ajielezee, atasema you blame me for nothing. Kuna vitu huwa ina happen bana. Can you imagine down there the title what happening? Guka, a grandpa, rape a daughter. Ni a daughter or a grand? Nasema nini? Yaani guka alibaka mjukuu wake. Na si kumbaka mara moja, alikuwa akimbaka since ya kwa mtoto hadi mkubwa hadi akampregnant. Na kibaya zaidi, akaua sasa kitukuu. Yule mtoto alizaliwa na ule msichana mjukuu wake mwenye alimbaka akamuua. So guys, before nikupe ako ka story ama karugano, This story of one of the ladies alikuwa akinisimulia hii story na iliniguza sana na nikaona it's better to tell you here in Dan's Tales. Welcome to Dan Tales. Make sure if it's your first time here, umefanya nini? Umesubscribe pale, umelike na pia umecomment, na itakuwa poa sana. Jiunge na Team Dan Tales na itakuwa poa, itakuwa fine. So guys, let's start boom, the show. Welcome guys. So kuna msichana hapa anaitwa Neema, wacha tumuite Neema. Neema alizaliwa in 1998 hapo hivyo. Ni msichana bado mdogo, si mkubwa sana. Neema alizaliwa in 1998 na alizaliwa na mamake. Mamake alimzaa akiwa shule. So Neema alizaliwa kama mama yake hajaoleka. But unfortunately during birth process mamake Neema akapass, akakufa. So ikabidi amwache kwa mkono ya guka yake. This is an intro, yani nakupea napitia picha mbio mbio ndo tuingie kwa story what happened until Neema ika happen venye ilikuwa. So unacheki mama wa Neema alimzanga akiwa kwao, but during birth mamake akadedi, akakufa. So akamwacha mikononi mwa guka yake na shosho yake. After amezaliwa 1 year, shosho yake akapass pia. So akabaki na guks, unaona? Akabaki na guka. So guka ndo akamlea. According to her story akaniambia guka alikuwa tu mtu mpoa, alikuwa mzuri, alikuwa ana take care of her hivyo hivyo until alifikisha 7 years hapo. 7 years ni msichana anajijua, unaona? Ni msichana at least, si mtoto mdogo. 7 years for now ako class 7 years, tuseme ako grade 1 ama 7 years. Yeah, either grade 1 ama baby. Yani katoto at least kanajua, ni mtoto unaweza mwambia kitu na ajue. Yani anajua mambo, unaona? Hata kama hajui mengi lakini anaelewa, si mtoto vile. So pale ndo alianza kunajisiwa na babu yake. Maana yeye alinielezea akiniambia babu yake alianza tu kimchezo mchezo. Alikuwa anamuosha. Babu yake alikuwa akimuosha, anamguza sehemu zake huku za siri na vidole ni nini. Sasa yeye hakuwa anajua kama kuna kitu mbaya, yani ni mtoto bado tu anaona haelewi. But wakati alifika 12 years, hapo ndo sasa mambo ilianza kukua mrama. Kwa sababu 12 years sasa ashajijua. Juu ilifika miaka akaanza paka kujiosha sasa, hata si babu yake anamua. Lakini venye ilifika 12 years, hapo sasa ndo babu yake alimnajizi, alimbaka. Yani ndo the first time alinotice babu yake amembaka. Juu alimuita kwa nyumba yake ati ilikuwa jioni. Jioni jioni magiza akamuita. Neema, Neema akaenda. So wakati Neema alienda kwa bedroom ya babu yake, babu yake akamwambia leo ulali huko. Leo tunalala na wewe hapa. Sasa si anajua ni babu. Hakuna shida. Akaambia babu, mi nalala huko, mi silali na wewe. Babu akamwambia hapana. Unajua wewe uliitwa mamangu. Najua wewe uliitwa mamangu, uliitwa bibi yangu, yani mamangu, bibi yangu. Inafaa tunalala na wewe hapa, wewe ni kama bibi yangu mai. Akambembelea, yani ana ile aonyeshi sura ya tension yoyote. Neema akaona, acha tu nilale na babu. Si ni babu tu, yani hakuwa na ile thinking ya anything can happen.
Si akalala na babu yake. Wakati alienda kulala, babu akamwambia, "Toa manguo, watoto hawalalangi na manguo. Toa manguo." Na babu mwenyewe tena alikuwa ametoa nguo, amebaki na kinyasa. Hapo sasa Neema dhamira yake ikaanza kumwambia, ai, na nini? Yaani ati akakuwa na ile dhamira, there is something is not good. Something iko fishy fishy hapa na babu leo. Kuna reaction fulani anafanya yenye si poa. Yeye akaamuka, roho yake sasa ikakataa kabisa, ikapingana mpaka akaamuka. Akasema, "Babu, mimi naenda kulala huko." Venye aliambia babu hivyo, babu akakuwa mkali, babu yake sasa akakuwa mkali, akachange mara moja. Akamwambia, "Enda kwa kitanda ulale. Nataka nikufundishe. Zamani kama nyanya yako angekuwa, yeye ndo angekufundisha hii maneno, lakini juu yeye hayuko, mimi ndo nafaa nikufundishe ili ukikuwa mkubwa usiumie." Kamuuliza, "Kunifundisha nini?" Akamwambia, "Wewe utajua, panda hapo juu." Venye alipanda, babu akamfunua miguu, akaanza kumshikashika na kidole sehemu yake. Unajua sasa ilikuwa long time kabla babu yake hajamuosha tena. Ilikuwa mwaka kama 3 hivi imepita. Babu hajai mguzaguza, sasa amekuwa mtu mkubwa. Sasa ile uoga anajaribu kufinya miguu anapigwa. Babu akamwambia, "Nataka nikufundishe." Babu si ndio huyo akafanya chenye alifanya. Sitasema, maybe kuna child wanawatch hii video ama underage. So akafanya venye alifanya. Babu si ndio huyo akashika nani? Akasikia, akaambia, "Nasikia uchungu." "Babu, wapi?" Amwambia, "Utazoea, inakuanga hivyo, utazoea." Si babu akaendelea, akaendelea juu according to your story sasa ikakuwa ni kama habit sasa, kawaida yani tu, mpaka akajua tu ni kawaida tu. Babu anafanya mambo zake. Na get until alifika 15 years. Kumbuka hapa ni alianza na 12 years. So amekuwa 3 good years akinajisiwa ama akishiriki tendo la ndoa ama akishiriki ngono na babu yake in force. Na sasa ilifika mahali akajua ni hivyo, juu babu alikuwa amemharibu akili, amwambia hivi ndo tu wazee huwa walifanya, lazima ufanyiwe hivyo. Unaona? So si ndio hiyo na Neema kanajisiwa 15 years. Kwa bahati mbaya ama nzuri ama mbaya zaidi, Neema ndio huyo akashika mimba 15 years, akienda kujaza 16, pa akashika mimba. Kumbuka hajai lala na mwanaume mwingine, only babu, only grandpa yake. Mimba ako naye. At first hakuwa na notice mimba. Mimba yeye alikuja kujulia kwa shule, yani madam yao ndo wa shule ndo alinotice Neema ako na mimba. Na yeye ndo alimuuliza, "Neema, are you pregnant?" Juu aliona Neema reaction zake, juu sasa ni mtoto, tapika nini, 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 mimi ni mgonjwa. Teacher akaona hapana, acha nichukue nipeleke hospitali. Akaenda kumpima akapata huyu mtoto ako na mimba. Akamwambia, "Neema, you are pregnant. Kijana mgani amekupea ujamzito?" Neema ndio amenyamaza ki. Juu ajui atasema aje. Akatoka mbio mpaka home. Akaenda akaambia babu yake, "Babu, mimi niko na mimba." We! Sasa babu naye ndo huyo akagoroka. "Uko na mimba? Kwa nini ulishika mimba?" Can you imagine this? Yaani mtu anakuuliza kwa nini ulishika mimba? Na yeye ndo alikupatia na wewe ni mtoto. Na yeye ni mkukaa grandpa. 70 years plus. So akamwambia kwanza shule huendi. Neema akaachishiwa hapo shule. Yaani this girl alikuwa ananipea hiyo story nilikuwa na feel very sad. Akaachia hapo shule. Akazuiliwa kwenda shule because ako pregnant. Haya, akakaa. Najua pregnant yenyewe imejulikana, muda imeenda. Kama miezi 3 huko ndo imejulikana. Amekaa, amekaa. Mimba ikafika miezi 6.
Guka ndio huyo akamwambia, unajua haikufaa ushike mimba. Mimi nilifaa nikutengenezee barabara peke yake. Mimi nilifaa nikuundie barabara, utakuja uoleke ushike mimba kwa. Lakini sasa wewe na ujinga yako umeshika mimba. Na huyo mtoto ukimzaa ni laana. By the way, automatic is a curse. Is a curse. Yes, is a curse, tunakubali. Lakini makosa ni ya nani? So ndio hiyo ameambiwa huyo mtoto ni wala. Akamuuliza sasa tutafanya aje? Babu akamwambia huyo mtoto lazima asizaliwe. Lazima tutoe. Neema akamwambia 6 month, hii mimba ni kubwa, ndakufa. Mwambia hapana, huwezi kufa. Tato. Neema hiyo kitu ikamsumbua sana kichwa. Ikamsumbua, ikamsumbua. Lakini ati akapata idea akasema, ama ni enjoy huyu babu, tungoje mtoto akizaliwa ndo tumuue, because alikuwa anajua, alikuwa na rumors mtu akitoa mimba kubwa huenda ikawa ka dedi. Akaenda kwa babu akaambia babu, mimi hata nimeona yenyewe, badala nitoe na ni kurisk ni 50-50, either nipone ama nikufe, si mbona ni tusiweke huyu mtoto until akizaliwa ndo tumu. Na nia ya Neema kwanza ilikuwa ni, yani yeye mawazo yake ilikuwa ni mtoto tu akikaribia kuzaliwa ama akizaliwa atatoroka. Unaona? Babu naye akakubali, akaona yenyewe inafanya kazi. Ndio hiyo. Akaendelea, akakaa. Haendi shule, amefichwa. Mpaka maticha walikuwa wanakuja kuuliza, ule madamu alinotisingi ako na mimba, alikuja kwao kuuliza. Lakini guka akasema mtoto alitoroka na sijui aliendanga wapi. Na Neema kwa nyumba tu anasikia. So miezi 9 ikafika, Neema akazaa. Kuzaa hivi pap. Guka ndo huyo. Ako hapo bamba na bamba na yeye. Ndio amezalia nyumbani, sasa washosho ndo amemzalisha. Aya. Mtoto si akazaliwa. Mzee akaona, mtoto ako sawa. Mtoto amezaliwa, ako fiti, ako poa. Na unajua kwa tabia kitambo ilikuwa a cursed child, huenda akazaliwa maybe ana mkono moja ama ako na disability fulani hivi, kama ni mtu amelaaniwa. Ilikuwa hivyo. So huyu mzee alikuwa na expect kuna kikiumbe kitazaliwa, unaona? Kuna kikiumbe kitazaliwa kenye si binadamu wa kawaida because this is a curse. But akazaliwa normal. So unaona mzee tena akaanza kuona, ni kama ile kitu huwa iwaki, iko tu sawa. Sasa akarelax, hata ile mawazo ya kuonyesha atakuua mtoto immediately haikukua. Until one day after like 1 month katoto kamekuwa kuwa. Neema ndio huyo, sasa mzae si alionyesha hana story mpaka akaambia Neema, wacha mtoto akue tu, akue, bora this ikue our secret between me and you, tusiwahi ambia mtu until death. Neema akasema sawa. Na akaona, yenyewe hata badala ya kutoroka wacha niendelee kukaa kwa sababu mzee amekubali. So si ndio hiyo Neema mtoto ako na 1 month. Akaachianga huyo mzae mtoto. Yeye ameenda shamba tushughuli shughuli pale. Kurudi akapata mtoto hayuko. Akauliza babu, mtoto ako wapi? Babu haongei. Akauliza babu, mtoto ako wapi? Babu haongei, si amekimya. Si Neema ndio hiyo akaanza kupiga nduru. Akapiga nduru, akapiga nduru. Majirani wakakuja. Majirani wakakuja wengi. Neema ndio anapiga nduru, mtoto yangu, mtoto wangu, mtoto wangu nini. Akaelezea kisa, mtoto nilimwachia. Niliacha mtoto wangu kwa babu hapa, niliachia mtoto babu, nimerudi sijampa na asemi mtoto ako wapi. Ai. Si wazee sasa watu wakakasirika. Babu wapi mtoto? Babu asemi, amekimya. Babu wapi mtoto? Babu amekimya.
Neema mwenyewe tu akararuka akasema huyu ameua mtoto yangu. Yaani ile sasa kilio, umeua mtoto yangu. Akaanza kulia akiropoka vitu, what's happening? Umeua mtoto yangu, wewe ndio unipea mimba, nini nini. Si ndio sasa wanakijiji wakajulia hapo. He. Wanakijiji wakajulia hapo what's happening? Kumbe hii mimba yenye ifuatiliwangi ni ya nani? Ilikuwa ya mzee. Hapo sasa ndo hata wale sasa wadakuzi wa kijiji wakaanza kunong'onezana, na tulikuwa tunasema hii mimba inikaa ilikuwa ya mzee, hii mimba tulikuwa tunasema. Sasa wadaku wa msengenyo wakaanza kutolea hapo siri za venye walikuwa wanasengenyange hiyo mimba. Sema sasa raia kuamusha sasa hasira kwa mzee. Hasira ikainuka sasa kwa mzee. Wanataka kupaka yani kichapo. Guka akaanza kuwekelewa kichapo. Guka si ndio huyo akaanza kuropoka. Huu ni shetani. Shetani ndio imenidanganya, shetani ndio imefanya, sikupenda kwangu, sijui nini, mnisamee, msiniue. Mtoto ako wapi? Do you know Guka alienda akachimbua nyuma ya nyumba hivi. Akachomoa ka bag. Akachomoa ka karatasi, zile karatasi za kitambo, ile ilikuwa ya yellow, ka shopping bag. Ame katakata mtoto into pieces mpaka akakuwa kakitu hivi, akakaroll vizuri, kafunikia huko. But mtoto ashakufa. Mzee alipigwa na wanakijiji, alipigwa. Hadi na yeye kapewa passport one way. One way. Piu. Kapewa passport. Washamuua. Kaua mzae. So, huyu msichana alikuwa ananipea hiyo story. I feel so sad. From that saa kumbuka ako na hiyo sasa 15 years anajaza 16. So bado mtoto mdogo. Alafu ukumbuke ana mama, ana baba, ana shosho, ana babu. Hawa ndo watu walikuwa wanamlea. Beside ati kuna wale mabrothers wa mama yake. Unaniget? Kuna wale mabrothers wa mama yake wengine wawili. Lakini nao hawamtaki juu wangemchukua kama akiwa mdogo. Sasa wananga shughuli na yeye. Unaona? So alikuwa ananiambia life yake ilikuwa hard, ilikuwa ngumu, aliteseka. Juu hadi shamba ilikuwa hiyo shamba sasa hiyo yenye ilikuwa ya huyo babu. Hao watoto wengine walikuja wakaiuza yote. Na wakamfukuza, toka, tukujui wewe si damu yetu. Akakuja akahangaika, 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 akahangaika. Until tu one day Mungu tu akafanya miracle tu. Yaani anaonanga tu ni miracle tu, something happened tu. Akiwa on 20 years akapatana tu na mtu tu, tuseme msamaria mwema tu Mungu alimtuma. Kaangalia huyu msichana mbona anateseka hivi. Juu sasa ni amekuwa a street girl tu, ako tu. Akamuuliza msichana, wewe nikikuchukua unaweza kubali kubadilisha maisha? Yeye akakubali, eh? Mimi hata sipendi. Na akampea hiyo story yote what happened juu lazima unajua ukipata street kid lazima umuulize what happened ndio ukafika hapa. So akasimulia huyo mtu hiyo story yote, the incident, akamfeel, akamchukua, akamrudisha shule, akasoma. Na sai is a very successful woman ever. Ni mtu ako successful, life yake iko poa. Saizi sasa ndo yani ako tu poa, ni kasichana tu ako tu fiti na bado anaendelea na masomo yake hajamaliza. Bado hajaendelea na masomo yake, hajamaliza masomo yake, anaendelea na masomo yake. Anyway guys, hope by the way, venye tulianza nikisema vitu zingine we just blaming devil for nothing. Kwa tunaekelea shetani. Siku tu ataamua wasimame aseme we, hiyo si yangu.
Hiyo ni wewe mwenyewe umejitendea hizo dhambi. See you guys, make sure umesubscribe, umelike na umecomment if you enjoy the video. Welcome to the Dan Tales.